Saa hii ni saa 4 kamili. Naripotia makao makuu nikiwa Gulf. Naripoti hii news home and away. Oga Obinna and Eric Omondi, hii message ni yenyu. Be ready for everything. Everything they will talk, be ready. Kila kitu itaongelelewa Obinna, be ready. Be ready. Kwa sababu saa hii wataanza kuaccuse wewe ndio umemtoa sacrifice. Eric Omondi ndiye alinunulianga Shalkido bike. Watasema yeye ndiye amemtoa sadaka. So Eric Omondi and Oga Obinna, Oga the top single father, be ready for everything. Yenye itatokelezea, just be ready. Breathe in, now breathe out.
Guys, I wanted you to listen to that so that you can know that human being will never be grateful. Binadamu hatawahi furahishwa na chenye unafanya. Kulingana na vyenye CJ amesema, si uongo, but hivyo ndivyo kuko hadi saa hii. Hivyo ndivyo kuko, na Obinna has to be very much careful. Obinna has to be very much careful sababu people will talk. Watu wengi sana wataongea. Obinna na Eric Omondi, I think huyu kijana wakati watu walimuongea, watu hawakuwa wanataka kumuona, nyinyi ndio mlikuja na mkamshikilia. Lakini saizi tukiangalia, watu wengi wanasema that oe, huyu jamaa hiyo si kifo halali, huyu jamaa ni kutolewa, ametolewa kafara, huyu jamaa ni Obinna amefanya au ni Eric amefanya. Wengine nikaona kuna that video trending ambayo jamaa anawekewa mafuta ya pikipiki pale station, but watu wanasema hebu angalia venye Obinna anamuangalia, hebu angalia sijui nini. So ni Obinna ametoa huyu jamaa kafara. So for me guys, people will never be grateful. And Obinna sijui ni kusaidia Obinna ataacha kusaidia ama ni nini? Sababu mimi huwa nashindwa, mbona yule mtu mwenye anasaidia na ama anashikilia mtu ndiye anaonangwa akiwa mbaya, ndiye anaonangwa akifanya mambo mbaya. Do you want to tell me that kila mtu kifo yake ikifika ni kutolewa kafara? Do you want to tell me that kila mtu wakati wake ukifika mtu ni sijui ni hizo vitu za demons mtu ameweza kurushiwa? So guys, tunafuja wenye wanasaidia mkono na wataacha kusaidia, na wakati wataacha kusaidia, wewe mwenye unaongea hivyo hautatokea kwenda kusaidia, hautatokea at all. Utakuwa tu umejikuja kama venye umezoea na mambo inaendelea. So sababu kitu imeshafanyika, tuseme tu ni mapenzi ya Mungu. If kama ni Mungu alikuwa anataka itoke, if kama ni kutolewa kafara tena imemwagika, na yakimwagika hayazoreki, na alisaidiwa na alishikiliwa. Na hatuwezi sema ati kila mtu akisaidiwa next ni kukufa, kila mtu akisaidiwa next ni kutolewa kafara. People will never be grateful. Nimeona the story of Kaluma Boy. Watu wameanza kusema oh, venye Kaluma amekuwa famous, tunasikia ametoa babake kafara, ameingia Illuminati. So many stories. Watu wanaibuka na stories zingine sajaba. Mi sijui kwani Mungu wetu ananga nguvu watu wangu? Kwani Mungu ananga nguvu ya kuinua watu? Ni shetani tu anakuanga na nguvu. Kwani Mungu ananga uwezo? Ni shetani tu anakuanga na uwezo? Guys, sababu for me nimejiuliza maswali kadhaa. Kwanza wakati nimekutana na video fulani hapo, jamaa akiwa amemtroll Obinna sana, akisema venye Obinna, wewe na Eric ndio mlishikilia huyo mkamnunulia pikipiki, sasa ndiye huyo ameenda. Nikakumbuka pia kuna jamaa mwingine alisaidiwa na Obinna and after some months jamaa aliweza kukufa tena, kukasemekana ameuzwa kwa Illuminati, ametolewa kafara. Oh, watu wangu, si tujifunze kukaa kando na kujiangalilia mambo yaendelee. Na kitu ingine mimi nitawaambia, watu waache kupenda sana vitu za bure, so that tutaacha kuwekelea hawa watu Mambo yenye haifai. Watu waache kutaka vitu za bure. Let people work hard. Acha watu wafanye kazi. Kile kidogo chenye umepata, tosheka na hicho kidogo. Acha kupenda kukua tajiri ama kukua famous ama kukua juu na vitu za bure. Guys, siku hizi ni kubaya. Siku hizi ni kubaya sana. Unaweza letewa hizo vitu, unaweza fanyiwa hicho kitu, lakini hata ukuwe hautakifurahia, ukuwe hautakisherehekea, kimekukujia wewe. So guys, tujipende na tuache kupenda vitu za bure. Anyway, mimi nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.